Speaker ameintroduce motion nzuri sana. Anasema kama Ruto ni kwenda nyumbani 2027 aende, na kwa sababu gani? Useme mambo yako. Na kama Ruto anafaa kubaki, anafaa kubaki na kwa sababu gani? Pia utetee decision yako. Nikiongea and to start my discussion, tukiangalia the five presidency ya Kenya na yenye Wakenya wamekuwa president for the 5 years, for the five times, tukiongeza ya mkoloni.
Nawasha.
Mtu mwenye aliset pace ya uongozi ya Kenya ni mtu anaitwa mkoloni, na mkoloni alitupea independence, and we want to be categorical that actually si ati ni independence tulipigania tukapata, ni mzungu alitupea kwa hiari yake, sababu alipeleka Kenyatta huko akamfanyisha mambo yake na akamleta hapa na akamweka kama president. So the foundation of our presidency kuanzia mwaka wa 1963 ilikuwa kuguard and protect the interest ya mzungu. So ukiangalia zile vitu yenye aliweka, mimi nikiangalia kwa uchunguzi wangu na nikianalyze kwa undani kabisa, ile foundation yenye mzungu alituwekea mwaka wa 1963 alituwekea kitu kama mitego that actually wewe ukikwepa hii mtego na ukwepe hii, ni kama unataka kuruka interest zao, wanategua zile mitego zao, alafu wanasema wewe ni incompetent, wewe umefanya hivi, mambo yako inaenda hivi, and that is when kitu kama revolution inaanza. We've never had a genuine revolution yenye inatulead kutuachilia sisi kama electorate. Kitu kama democracy, kama tumekuwa na election yenye imekuwa so democratic, tumekuwa naye 2002 ya Mwai Kibaki yenye kila mtu alikuwa certified that actually ile kura yenye aliweka kwa debe ilikuwa genuine, na tumekuwa naye 2022 yenye haijakuwa na kelele nyingi, though kumekuwa na kelele kidogo and we know where the kelele was coming from, but 2022 is another election that haikuwa na kelele nyingi, na hizo kelele nyingi zenye hazikuwa ndio zimekuja kutokezea baadaye, baada ya rais kunyorosha vitu hapa na pale, ndio hizo kelele zikakuja. Nikiendelea, ukiangalia presidency ya Kenyatta ilikuwa na shida zake na changamoto zake. Ukiangalia presidency ya Daniel Moi ilikuwa na shida zake na changamoto zake. Ukiangalia presidency ya Mwai Kibaki ilikuwa na shida yake. Kibaki alikuwa the most popular president mwaka wa 2002. Alipata kura zaidi ya 65% zenye zilikuwa casted. But 2007 Kibaki was one of the unpopular president in the Republic of Kenya. Watu walikuwa wanamchukia sana. Na Kibaki alimwosha, nani Raila alimwosha asubuhi na mapema, lakini abdakabdara zikafanyika. Mnajua kenye ilifanyika, na Raila akawa prime minister na Kibaki akakuwa president. Tukiendelea 2013 tukakuwa na presidency. Can you protect me?
Kidogo. Kidogo.
Si atakuwa na time yake akuja aongee.
Kidogo. Order, order. Order. Order, order. Order.
Haitoi sauti.
Order, order. Order, order. Order.
Kalbo haitoi sauti. Sauti yako ndio inafaa kutoka.
Order. Order, order. Order. Hey, order. Order. Haya. Bunge power. Kidogo. Bunge power. Bunge power. Bunge power. It will be so illogical, eh? Ukiona mtu anaenda out of order, just carry up your hand. Instead of shouting, we are wasting a lot of time. Sawa sawa. And I want to remind any speaker who is coming here.
Please go straight to the point because be brief so that tusipoteze time mingi. Kidogo. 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 Point of order, yes. Yes.
2013 itatuambia vile kwa nini tu elect Ruto.
Yes.
Please, mpatie time.
Nampea time. Ah, order. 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 Do you have a point of order? Yes. Mbili. Mbili tu. Sawa sawa. Haya.
Point of order.
What is your point of order?
Oya, Point of order iko hivi.
What is your point? Yes.
We have many people that want to speak.
Yes.
Tukasemaje? Kila mtu achukue dakika tatu tatu.
Tatu tatu. Haya. Haya.
Zingine tutaongea kwa Senate.
Wait. Tafadhali. Tafadhali. Order, order. Wacha amalizie.
Kila mtu wa opposition ama
Ling bwana. Ketho time ang' ni costa wuoyo. Kidogo. Wacha amalizie. Please, I'm urging all the members. Let us be brief. Let us be brief. Sawa sawa. And please, tusimama outside hapo. Kama uko na point of order, just carry up your hand. Sawa sawa.
Our member here is a learned person, amesikia
Ukimama will give them more time. Star kidogo. Atuendelee.
Nikiendelea, one, let me very brief and direct to the point. The re-election of one Dr. William Samoei Ruto is very much on course, and it is very certain come the year 2027. Mbona? One, it doesn't need rocket science. It doesn't need you to go to Harvard University uambiwe mbona William Ruto anahitaji kura yako next year. This country tukichukua 2022 ilikuwa imenyamaza sana, ilikuwa a sleeping giant. But now 2026 tukiongea hivi, this country imenyamazishwa, imetolewa kutoka kunyamaza to a construction site. Ukienda njia ya Ngong Road utapigiwa kelele na matrakta na machuma na kelele nyingi zenye zinatoka Talanta Hela Stadium. Ukitoka hapo uchukue ile diversion ile ya Southern Bypass, utokezee Rironi huko mbele, utapigiwa kelele na matrakta na mamashine zenye ziko site zinajenga Rironi Mau Summit Road.
Malizia. Time, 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 time. Malizia wewe, usiharibu bunge, just finish.
Sasa ukienda,
Malizia please.
kindly protect me, speaker. Kindly protect me.
Kidogo.
It cannot be tukiongelelea tukikuwa direct to the point.
Haya.
Sawa.
Malizia, malizia.
So alipiga kelele hapa nikiongea hapo.
Yeah.
So niongezee 1 minute.
No, I can't do that. I can't do that.
1 minute.
It's going to haribu.
1 minute.
Maliza, maliza, maliza.
Ukienda kwa masoko, kila mahali soko iko. Na ninawaambianga, as much as uko na hizi bitterness, as much as there are all these, there is what we call silent majority, and silent majority will speak next year, and president will be re-elected for a two term.
Haya, I will invite the next nini. Ukuwe na.